Right. Mambo vipi mtazamaji wa Daily News Digital? Karibu sana. Mimi naitwa Maria Kalonga, ikiwa leo ni Novemba 15 ya mwaka 2020. Karibu ili tuweze kupiga story kujua zile habari ambazo zimefanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii. Nikizungumzia mitandao ya kijamii inamaanisha Instagram, inamaanisha Twitter, inamaanisha YouTube, yani zile habari konki ambazo zimefanya vizuri. Speaking to the history, story ambazo zimefanya vizuri sana wiki iliyopita na tukafunga kwenye Jumapili ya wiki iliyopita ni story za mwanadada Zari the Boss Lady, mzazi mwenzie huyu na Diamond Platnumz, baada ya kutua nchini na kuweka kama sekeseke hivi kila mtu kumzungumzia yeye. Sasa siku ya leo tuna story tano ambazo zimefanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii, lakini kabla ya yote tuwapongeze sana timu ya taifa ya wasichana ya Tanzania Under 17 ambayo imefanya vizuri sana baada ya kuibuka washindi na kuibuka wabingwa kwa mikwaju ya penalty na baada ya kuifunga timu ya Zambia kwa mikwaju ya penalty 4-3. Kwa hiyo shout out nyingi sana ziende kwa timu ya Under 17 ya wanawake wa Tanzania. Kabla ya yote sasa tuangalie habari kubwa zile ambazo zimefanya vizuri. Kwanza tutoe pole sana kwa mwanadada Esma Platnumz, dada wa msanii Diamond Platnumz, baada ya kuona video zikipostiwa. Kama umepata nafasi ya kupita kwenye mtandao wa Instagram, basi siku ya leo unaweza kuwa umeona video nyingi sana akiwa hospitali akiongezewa damu, alafu kuna video moja pale binti yake amelala pembeni Tahia na akionekana anaumwa, lakini kuna video pia ya mume wake imeweza kuonekana sana sana kupitia mtandao wa Instagram ikimuonesha akiwa club nchini South Africa akifurahia maisha na nini. Sasa watu wamekuwa wakizungumza sana kwamba nini kipo nyuma ya pazia, hawa watu kweli bado wapo kwenye ndoa ama hawapo tena kwenye ndoa, kwa sababu mke yuko hospitali amelazwa, lakini mume yuko club ana hang out na wadada wengine. Sasa baada ya hizo story kuzungumzia sana, Msizwa mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram akaposti pale akaandika binadamu tuwe na huruma, alafu akawa ameweka picha ya mshumaa unawaka. Picha ya mshumaa watu wengi sana wakiona ile picha huwa na tafsiri kwamba huenda kuna msiba ama chochote ambacho kimetokea. Hatujui nini kipo nyuma ya pazia, lakini Daily News Digital tutakuletea habari hii kwa kina zaidi, kwa sababu bado tupo kwenye harakati za kumtafuta Esma Platnumz, na kama ambavyo unajua yuko hospitali, kwa hiyo upatikanaji wake kwa njia ya simu umekuwa ni hafifu kidogo. Sasa turudi bado tuendelee kukaa kwanza kwenye hiyo familia ya Diamond Platnumz. Mzazi mwenza wa Diamond Platnumz, Tanasha Donna, ametangaza kuachia albamu yake ya mwaka 2021. Na star muziki kutoka nchini Kenya, Tanasha Donna, ametangaza kuachia albamu yake ya kwanza ifikapo mwaka 2021. Tanasha ametoa taarifa hiyo kupitia Insta story yake, ambapo sambamba na taarifa hiyo amewashukuru mashabiki wake kwa kuendelea kumuunga mkono, ambapo kwa mwaka 2020 amefanikiwa kuachia nyimbo 7 katika EPL yake. Kwa hivyo shout nyingi sana ziende kwa Tanasha, baby mama wa Diamond. Kwa hiyo tunaweza kusema bado ana damu ya Kitanzania kwa sababu ana mtoto wetu kule Kenya. Kwa hivyo tumuunge mkono hiyo mwaka 2021 pale atakapoachia albamu yake rasmi. Hatujatuambia bado albamu itakuwa na nyimbo ngapi na itakuwa na wasanii gani ambao wameshirikiana naye kwenye albamu yake. Hivyo tukae kwa kutulia kumsubiri Tanasha Donna. Harmonize bwana anatarajia kumvuta Naira Marley kwenye Ushamba Remix. Tumeshuhudia nyimbo ya Harmonize ambayo alifanya launching ya nyimbo hiyo pale Konde Gang Mbezi Beach. Baada ya kufanya hiyo launching tukashuhudia pia nyimbo, watu wengi wamekuwa wakiongelea sana kupitia mtandao wa Instagram, wapo walikuwa wakiposti hiyo Ushamba, ile mistari ya Ushamba na nini. Kwa mfano mimi nilivyovaa miwani, vipi, ni ushamba ni ujanja? Huyo ni Harmonize, hitmaker wa ngoma ya Ushamba. Na mpaka hivi sasa ngoma hiyo ina watazamaji takribani 1,894,227. Ametangaza ujio wa remix ya ngoma hiyo na msanii kutoka Nigeria aitwaye Naira Marley, kama ambavyo nimekueleza hapo awali. Kupitia Insta story yake, Harmonize ametoa taarifa hiyo ikiwa ni siku chache tu kuelekea kwenye tamasha la Hamo Carnival Ushamba Remix, na tukae kwa kutulia basi kuendelea kusubiri. Tukiachana na story ya Harmonize na Naira Marley, nikukumbushe tu kama pia umepata nafasi ya kupita kwenye Insta ya Diamond Platnumz, umepita kwenye Insta pia ya Queen Darleen, umepita kwenye Insta ya Mama Dangote, utakuwa umeona kipande cha mtoto wa Diamond Tiffa akiongea pale akiwa studio, alafu anaongea neno anasema sitaki, hatujui what's going on, nini kinaendelea hapo.
Ki. Staki. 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 Staki.
Lakini watu wanasema huenda kuna ngoma mpya inakuja ya Diamond Platnumz akimshirikisha binti yake Tiffa. Na Diamond pia ameweka bayana kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuandika kwamba hawezi kwenda kwenye tour hivi hivi bila kuwa na ngoma. Kwa hivyo tukae tusubiri, huenda ngoma hiyo ikaachiwa kesho, ikaachiwa usiku wa leo, ikaachiwa ndani ya wiki hii inayoanza siku ya kesho. Kwa hivyo tusubiri kujua kama Tiffa ameshirikishwa kwenye hiyo ngoma ameimba nini, ama ndio tunaambiwa paka anazaa paka, paka hawezi kuzaa samaki. Kwa hiyo tusubiri kuweza kujua nini kitaendelea kati ya Tiffa na Diamond Platnumz. Tunasema kama baba kama mtoto, hiyo ndio desturi yenyewe husika jinsi inavyokuwa. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea Tanzania 255. Hizo ndizo habari ambazo zimefanya vizuri. Sasa nikupe habari kutokea nchini Nigeria. Mwigizaji na mchekeshaji maarufu mwenye umri wa miaka 10 tu kutokea nchini Nigeria, Emmanuela Samuel. Kama unapita vizuri kwenye mtandao wa YouTube, basi utakuwa umepata fursa ya kuona vichekesho vya mtoto huyo Emmanuela. Amesema kuwa atahakikisha anamalizia ujenzi wa zawadi nyingine ya nyumba kwa ajili ya mama yake mzazi mwaka ujao. Emmanuela mwenye umaarufu zaidi wa vichekesho kwenye mtandao wa YouTube alieleza mpango huo kwa mama yake baada ya kumzawadia nyumba ya kifahari mwisho mwa wiki hii, ambapo aliweka picha kadhaa za nyumba hiyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Basi utakuwa umeona pia hiyo nyumba, na akasisitiza kwamba hivi karibuni basi atamzawadia nyumba nyingine. Nigeria wenyewe wanakuambia mansion nyingine hivi karibuni. Vipi wewe umemzawadia mzazi wako zawadi gani kuelekea msimu huu wa Christmas na kuelekea kufunga mwaka wa 2020? Mimi naitwa Maria Kalonga, tulikuwa sote katika story ambazo zimefanya vizuri kupitia mitandao ya kijamii, wenyewe tunaita zilizotrend. Nikusihi tu usiache kusubscribe, kulike, share na comment ili basi habari kama hizi na story nyingine nyingi sana ziweze kukufikia kwa wakati.